Wakati wewe unaeleza kwamba kama familia bado hamna uhakika wa mwili na hamna taarifa zozote kwamba mwili umepatikana uko wapi, kuna taarifa ambazo zinaonekana pia kwenye mitandao ya kijamii kwamba nchi ya Israeli imeeleza kwamba itagharamia mazishi ya kijana JOSHUA na itasafirisha mwili, huku ikieleza kwamba ndugu inatakiwa waende pamoja na viongozi wa serikali kuchukua ule mwili na kuleta nchini Tanzania kwa ajili ya mazishi. Sijui kama umeiona na kama umeiona ina uhalisia gani?
Moja, mimi taarifa ya mwili sijaiona. Jitihada za familia za kutafuta mwili tumezifanya na mpaka muda huu tunavyozungumza ni kwamba tumejulishwa na watu wa Israeli kwamba ule mwili unaendelea kushikiliwa na HAMAS, kwa maana kwamba wao kama serikali ya Israeli hawana mwili. Kwa hiyo ni ajabu kidogo kwamba watagharamikia mwili ambao haupo mikononi mwao. Sasa sijajua mazishi watayafanya kwa namna gani ambako ama watausafirisha vipi mwili ambao wamekiri kwamba hauna mikononi mwao. Jambo ambalo nina hakika nalo ni kwamba walikiri na tumewasiliana na kila kitu, utaratibu za safari kwa waondoke wiki hii, lakini hiyo safari ilikuwa ni kabla ya taarifa za kifo. Kwa hiyo tulichokuwa tumeelewa ni kwamba ndugu wawili pamoja na baadhi ya maafisa wa serikali wangeenda Israeli kwenye mji wa Tel Aviv kwa ajili ya kufuatilia mahala aliko JOSHUA akiwa hai. Kwa hiyo tangu jana baada ya taarifa sasa za kifo tulifuatilia na tumeendelea kufuatilia mpaka asubuhi hii. Tunaendelea kufanya mawasiliano na watu ambao wako huko Israeli, na baadhi ni waandishi wa habari za uchunguzi, wengine baadhi waandishi wa habari za vita, kama angalau wameona huo mwili, lakini kitu ambacho wametuthibitishia ni kwamba huo mwili wa JOSHUA haujaonekana zaidi ya ile video ambayo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii. Hatuna kitu kingine chochote kinachothibitisha kwamba JOSHUA amefariki zaidi ya ile video. Kwa hiyo mwili haupo na hatujauona. Labda kama utapatikana leo, na ndio maombi yetu kama familia kwamba walau mwili upatikane. Tuna maumivu ya kufiwa na ndugu yetu, lakini tusingependa kuumia kwa kukosa mwili na kumzika kwa heshima ambayo anastahili. Kwa hiyo jitihada zetu kwa sasa pamoja na maombi yetu kwa sasa ni kwenye kutafuta mwili ili tuweze kuuzika kwa heshima na utaratibu na taratibu za kwetu kama familia.
Na kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, habari hiyo huenda ikawa sio ya kweli kwamba serikali ya Israeli imesema itagharamia mazishi, sio kuleta mwili, kusafirisha na kumpumzisha, gharama zote inabeba yenyewe.
Inawezekana hizo taarifa sijaziona, lakini naamini zitakuwa sio za kweli kama ni taarifa ambazo zimetoka, kwa sababu mpaka karibia lisali moja lililopita nilifanya mawasiliano na baadhi ya viongozi wa hiyo serikali ya Israeli na walitujulisha kwamba bado hawajaupata mwili. Kama wataupata watatujulisha. Sasa kwa sababu bado hawajatujulisha ni kwamba tunaamini kwamba bado watakuwa hawajaupata huo mwili.
Na tunaona pia hata kwenye kifo cha yule kijana wa Moshi haikutokea hiyo ofa au hayo mazingira ya Israeli kusema kwamba wanashughulika na mazishi ya wahanga wa hayo matukio. Unahisi katika hili kuna namna yoyote ambayo inaweza ikawa hivyo?
Bahati mbaya sana ni kwamba wakati wa vita huwa taarifa zinakuwa ni nyingi. Na sisi kwa kweli kama tumefanya jitihada za kuhakikisha kuwasiliana na kila mtu ambaye tuliamini kwamba angeweza kutusaidia kumpata JOSHUA, ikiwepo viongozi wa hiyo serikali ya Israeli. Kwa hiyo pengine hatuelewi kama wametoa hiyo ofa ni itakuwa inapelekewa na nini, labda ni huruma ya kawaida ya kibinadamu ama kuna jambo lingine ambalo limejificha ambalo pengine sisi mpaka sasa hatujalijua. Maana tuliona kwenye taarifa za yule mwenzetu ambaye alitangulia ni serikali ya Tanzania ndio iliyohusika kwa asilimia kubwa. Sasa hili la kwetu kama wametangaza kwamba watagharamikia, tuelewe ni kwa misingi ipi kama itatokea imefanyika namna hiyo. Sisi kama familia tunachokiomba na ambacho ni matumaini yetu ni kupata mwili wa ndugu yetu tuweze kuuzika. Lakini hatutakataa msaada wa hali na mali kutoka kwa mtu yoyote duniani ambaye atatukimbilia wakati ambako tuko kwenye majonzi ya kuondokewa na mtoto wetu.
Kuna hili swala la video watu kuendelea kuzitazama, kusambaza kwenye kama familia, labda kuna lolote mnaweza mkazungumza linaletea shida yote?
Ndio, kwa sababu JOSHUA alikuwa ni mtoto wa kwanza kwa wazazi wake. Maana yake ana wadogo zake, na wakiwepo watoto wangu ni wadogo zake. Ninafanya binafsi na imebidi nifanye jitihada za kutotaka watoto wangu waone, kwa sababu Kuona kaka yako akiuawa kwenye ile namna ambavyo imeonyesha ni kitu ambacho kinatisha. Kwa hiyo ni namna ambavyo ile video inatisha kwa vigezo vyovyote vile, ni inatisha na inaogofya sana. Kwa hiyo kwenye ngazi ya familia kuna baadhi ya wanafamilia ambao hata wameshindwa kutazama. Kwa hiyo tumebidi, kwa sababu sasa liko nje ya control ya familia, liko kwenye mitandao ya kijamii ambako huko hatuna control nalo, lakini tumewaomba wanafamilia kwamba wasiendelee kuzifungua itakapotokea ameiona kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni jambo ambalo linawatisha na limetisha watu wengi. Tangu jana nikiwepo mimi mwenyewe pia nimetishika, na karibu kila mtu wa familia ametishika kuona aina ile ya ukatili ambao anafanyiwa binadamu. Hizi ni vitu ambavyo tumekuwa tukivisoma ama kuona kwenye zile movie za kuigiza. Hatukuwa hata mara moja kufikiri kwamba lingekuja kutokea kwa mtoto wetu kwa namna ambavyo limetokea. Kwa hiyo linatuletea shida kubwa kubwa sana, lakini bahati mbaya kwamba hatuna namna ya kuendelea kulizuia.
Na mama na baba wameziona zile video?
Baba ameziona, lakini mama bado mpaka sasa hakuziona, lakini baba ameziona.
Hali yake ilikuwaje?
Ni mbaya. Hali ya baba ni mbaya. Kwa sababu baba ni miongoni mwa watu ambao alikuwa na matumaini makubwa sana kumuona huyu ndio kijana wake wa kwanza. Hakuwahi kufikiri kwamba ingetokea hali hii iliyotokea. Pamoja na kwamba tunasema kazi ya Mungu haina makosa, lakini hali ya baba tangu jana alivyoiona kwa kweli ilikuwa ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya sana. Yaani ninavyoweza kueleza tu ni kwamba hali ya baba ilikuwa ni mbaya. Ndio.
Poleni sana.
Asante sana.
Anaitwa Nanyaro, yeye ni msemaji wa familia hii ya kina JOSHUA Mollel, na sasa ni vikao vinaendelea vya familia, huenda tukaja na taarifa mpya inayohusiana na taratibu za namna ambavyo shughuli hii itakuwa, kwa sababu bado mwili haujapatikana kama alivyoeleza, lakini pia juhudi za kutafuta mwili huo kwa kushirikiana na watu na sekta na taasisi za nje na ndani ya nchi zinaendelea. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.